Hello guys, how are you? Ni mi natumai muko wazima wa moyo na wa roho. Na mimi najua kama sio Mungu tungekuwa wapi? La, sijui tungekuwa wapi, hata mimi sijui. Lakini kwa sababu tuna Mungu, tuko mahali tuko kwa sababu tuna Mungu. Now, if we go back now to this OCS and Kibet, hawa watu kuna vitu nyingi sana wanasahau. Wanajiona wako werefu sana, lakini mikono yao imejaa damu. Nao mipango yao ni mipango ambaye wanaipangia wanakisema wako kwa giza, lakini Mungu anaweka kwa mwangaza. Already they are on a limelight and nobody who doesn't know what they are planning right now. Hmm? Yani wana plan wamuue Senior David. Lakini Mungu ana mipango gani juu ya mtumishi wake? Ana mipango gani juu ya King David? Ana mpango gani juu ya Senior David? Niliwaambia jina Senior, Senior, hata usichange hiyo jina. Hata kama nilisema mwaka jana you are King David, hata my son anaitwa King David, na hiyo ni jina nilimuita kakiwa bado kadogo. Nilikuwa namuita Pastor David, King David. And hadi wa leo hivi naweza mwambia King David, kingine kanaitika. Yes, but Senior David, hiyo jina ulianza nayo content zako, and hilo jina lina kuna kibali imebeba, na hiyo jina Senior imebeba nguvu nyingi sana. So hiyo jina hata kama ni kuchange, usiwahi change hiyo jina Senior, because senior is not junior. Senior is senior person. Now let us go back. Hawa watu wawili ni watu magaidi. Niliwasikiza vizuri sana na nikasikia vizuri sana. Yaani midomo yao, mikono yao, akili zao zimejaa tu uuaji, zimejaa damu, na hakuna kitu kingine wanafikiria ni kuua. Saizi tu wanafikiria tu vile watamaliza Senior David wamuue, kwa sababu wako na evidence nyingi. Lakini wacheni nimwambie Kibet and the OCS Odwong Langat, let me tell you, there is God in heaven. Yale yote nyinyi mnapanga mutayapata. Hata labda si Senior David atawamaliza, mutamalizwa na ulimwengu. Mumempangia mpaka mulete magoons, ndio mseme aliyatakiwa na magoons. Mumuweke kwa jela na muende mumunyonge, museme alijinyonga. Eh? Mumesema mumuulie mpaka kwa sel. Mumesema ama muwapeleke mahali mnapelekaga watu Malindi. Yaani hata mumetupea siri zingine that we are not understanding, or we are not really, like how are you guys doing this thing? Yani mlikuwa mnapeleka watu mpaka Malindi. Now we know all the secret. Sasa ile imebakia ni nyinyi tu mutubu. Already Kibet, I hope you can go back and watch. Your OCS commander alituambia kila kitu pyu, na akatuambia we mwenyewe, we ndio ulitumwa na ukaua Kibet, mkamuulia msituni na mkampeleka River Yala usiku wa manane. Now hata kama haki itafuatiliwa, yani watu watolewe mbinguni, yani ambao wametoka mbinguni wakuje wasaidie Senior David, na hizo evidence isifuatiliwe, then who is going to be the fool? Nyinyi wote. Yani haki ikitatuliwa, haki itatuliwa ikiwa haki. Nyinyi wote mko chini wote. Nyinyi wenyewe mpaka mambo mlikuwa mmepangia DCI Frederick. DCI hata kama kuna hiyo nini ana nini, yani kama kuna hiyo lawyer ambaye anamsaidia, already ako na evidence yote. Mlienda kwake mkafunja na mkachukua 150,000. Mlikuwa mumeenda mumumalize.
But naye God ni nani? Alikuwa amemtoa kwa nyumba na akampeleka kazi usiku huo wa manane. Hivyo hivyo mtapanga mipango yenyu na itapanguka kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo mtapanga mipango yenyu na haitaweza kufaulu in the mighty name of Jesus. Mtapanga lakini mtabakia mkiwa nusu kilo, kwa sababu Mungu na yeye si Mungu wa kutazama tu vitu ati nyinyi mupange mufaulu. Mutapanga na itapanguliwa na malaika wa Mungu. Senior David si mtu anaenda kukufa leo ama anaenda kukufa kesho, kwa sababu one thing, Mungu ambaye aliyemuita hakumuita kwa hiyo siku moja. Amemuita na amemtumia kwa watu wengi ambao saizi they are smiling because of him. There is a children ambao wanasoma kwa sababu ya Senior David, kwa sababu Senior David alitumika na yeye akaweza kuongea na mafan na kuna watu wana smile. Sasa nyinyi OCS na Kibet Bonoko, nyinyi mnatumika tu kuua watu tu, mnamwaga damu. Hiyo damu mtailipia mpaka mkiwa kaburini. Hiyo kazi yenyu mnaona kama ni permanent, it is not permanent, because hiyo ni kazi mutatoka na Mungu atalete wale watu anajua watasaidia wananchi. Mnajua mambo ya Mungu naye ni nyingi sana. Mambo ya Mungu naye ni mambo ambaye haiwezi ikaeleweka. Nyinyi wenyewe mnaongea hapo hivyo, mnapanga, yani mumepanga tu vile mtamaliza Senior David. Lakini wacheni niwaambie, naye Mungu yale anawapangia mtashangaa sana. Na muimagine huyu Mungu huyu ambaye ako hapa mbinguni anaweza akawamaliza within a second. Wacha nyinyi vile mnapanga, mnaweza hata mkatoka kwa hiyo mlango na Mungu awamalizie hapo bila hata kuchapwa na mtu, na awatoe uhai wenu, kwa sababu anaitwa God. You can't plan for bad for someone and then you think you are going yani to live like that. Hata wale huwa mnapangia mabaya na mnawamaliza. Mtu kama huyo Obanda mlienda mkamumaliza, lakini na yeye alikuwa ametumika kumaliza wengine, na nyinyi mkamtumika mkamumaliza. Sasa na nyinyi mtu mwingine atatumika nyinyi, ataenda atawamaliza. Class this, because God is not like a human. Mtaisha nyinyi wote, mipango yenyu itaharibiwa. Vile mumepangia mpaka Ndolo, ati kwanza huyo Ndolo sijui alienda akabadilika sijui nini. Let me tell you, they are all covered by the blood of Jesus. Yaani mpaka mnapangia Ndolo ati huyo ni mtu wa kule kwa pombe sijui nini, mtu wa nini na nini. No. Kubadilika akaake pale kwa pombe. That is a blessed man. He is a blessed one. Eh? So mutapanga hata mkiwa kama 70. Eh? Na ndio mnasikiaga Biblia inasema watakuja kwa njia moja lakini watapanguliwa kwa njia inaitwa aje? They will come in one way but they will be separated in seven way. That is God himself said about that in the Bible. Na huyu Mungu hakuwagi muongo. Mimi ninaamini there is something God will do and will protect his people. Na mtaona vile Mungu atafanya. Okay? So kama mko hapo hivyo na huwa mnasikiliza ma YouTuber wakisema, wacheni niwaambie, Kibet, run for your life. Okoka, wachana na dhambi. Enda utubu. Juu wewe mikono yako imebeba damu nyingi. Yaani umetawaliwa na shetani kabisa, mpaka ndani yako tu unasikia tu kuua, kuua tu. Huyo tu ni kuua, huyo tu ni kuua. Yaani huyo tu ni kuua. Yaani hakuna kitu ingine unaweza fikiria ikusaidie, ni kuua, ni kuua, ni kuua. Kibet. Sijui Kibet what Bonoko, a village boy.
Ushaelewa kweli mambo ya Mungu? God can do something that will shock you. Mpaka uambie God, now I want to be your child forever and I want to serve you forever. Alright? Watu wa Senior David ama the whole team, tuendelee kuomba na tuendelee kumgoja tu Mungu, manake kumgoja Mungu hakujai kuwa na aibu na hakujawahi kuwa na tatizo lolote. Kumgoja Mungu ni kitu cha maana sana. So nasema mbarikiwe na pia mulale poa. Hapa kwetu bado ni, aya, by the way ni midnight naelekea. Yes, mulale poa na Mungu aendelee kuwatenda mema. Usiku mwema.